Yaliyomo katika Rajab ndani yake, katika Rajab ndipo palipopatikana tukio la Isra wal Miraj. Katika mwezi wa Rajabu ndicho kipindi kilichopatikana tukio la Isra wal Miraj. Kwa mujibu wa tukio huo, kwa wakati wake ulikuwa ni muujiza mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukio ambalo limekuwa hadithi na gumzo la Waislamu kutoka wakati huo mpaka leo. Tukio hilo limo katika mwezi huu wa Rajab. Na miongoni mwa makubwa unayoweza kuyaita muujiza, upande mwingine muujiza ni jambo lililo nje ya uwezo wa akili ya kawaida ya mwanadamu, kunakuwa muujiza, maana yake akili imeshindwa. Ni lile tendo la kusafiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Palestine kwa kipindi kifupi cha usiku. Kwa mujibu wa teknolojia ya usafiri iliyokuwepo, huu ulikuwa ni muujiza. Eleka vizuri eh? Kwa sababu aliye na usafiri mzuri kutoka Maka kwenda Palestine alihitaji mwezi mmoja kwenda, mwezi mmoja kurudi, kama una usafiri mzuri. Kama una ST labda unahitaji miezi mitatu kwenda, miezi mitatu kurudi. Lakini kama una usafiri mzuri, Vogi, Shangingi, unahitaji mwezi mzima kwenda. Sasa ukienda kwa masaa machache, kila mtu lazima ajiulize. Kwa hivyo tukio hili lilipatikana katika mwezi huu wa Rajab. Ukilipa mahusiano na tarikhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 10 wa utume alichepuka maili 60 kutoka mji wa Maka, mahali panapoitwa Taif, kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mazingira ya pale Maka mjini hayaridhishi, akiamini labda kwa sababu nimezoeleka sana, ngoja nitoke nje ya mji, inawezekana watu wakapata fursa ya kunisikiliza. Hapa watu wananijadili mimi zaidi kuliko kujadili ninachokisema. Naweza kupata fursa watu wakajadili ninachokisema zaidi kuliko kunijadili mimi. Akachepuka maili 60 katika mji wa Taif. Kwa bahati hali ikawa mbaya zaidi afadhali ilivyokuwa Maka. Kwa wale wanaosoma maulidi, kuna ubeti mmoja unasema hivi, alipofika huko na kuomba ruhusa ya kuongea, fa arsalu bihi sufahau wal abida fasabbuhu bi alsinatin badhiya. Ubeti huu au usomo hivi lazima ughani, na ukifika hapa bi alsinatin badhiya, maulidini huwa tunasema sallallahu alayhi, lakini lazima ughani kidogo ndio inapendeza, usisome majaka kama hivi. Lakini tamko lina maana hii, fa arsalu bihi sufaha, walimtumia watu wapuuzi na wahuni wa eneo hilo, walabida, na watumwa wanaosikiliza amri za wakubwa zao, fasabuhu bialsinatin badhiya, wakamtukana matusi ya udhalili sana. Ubeti unaofuata unasema hivi, waramauhu bilhijarati hatta khudibat biddimai na'lahu, hawakumtukana tu na kumzomea, walimpiga mawe akatoka damu ikarowana mpaka viatu alivyovaa. Mwandishi Ali Sabun kwa kitabu chake Nubuwatu wal Anbiya anasema alipigwa mpaka akazimia. Taif ni usawa wa futi 5000 kutoka usawa wa bahari. Ukiwa Saudi Arabia kule Taif huwezi kujua kama uko Saudi Arabia. Wanajisemea watu wa Dar, Arusha inasubiri. Yaani ile baridi yake Arusha inasubiri. Kwa hivyo baada ya kuzimia kwa baridi iliyoko kule, ikampiga baridi hapo alipoanguka, akazinduka. Alipozinduka akasema maneno yafuatayo: Allahumma inni ashku fi quwwati, ewe Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Unafikiri anasema nini kichwani? Ana nini? Anasema maneno haya zaidi ya hilo alolitoa kichwani, ana kitu gani? Bwana, kwa namna nilipopigwa hapa leo ni kwa sababu sina nguvu. Leo ningepigana na ningemgonga mtu hapa, lakini nimepigwa hivi kwa sababu hakika nguvu sina za kupambana na kundi nilonalo. Wa qillata hilati, na kishtakia Mwenyezi Mungu uchache wa mbinu. Ingekuwa ni msemo wa kisasa angesema nimechemka. Uchache, inawezekana kuna mahali sikwenda vizuri, ndio maana yamenikuta haya. Wa hawani ala nas, ninakushtakia Mwenyezi Mungu unyonge nilionao kwa watu hawa. Hawawezi kunifanya hivi, wanaamini kabisa sina majibu ya kufanya kwao. Ila man takiluni ya Rabb, nani nikamtegemee ewe Mola wangu? Maneno ya nani haya? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalikuwa mengi kuliko haya. Nachelea tunaweza kuhamia kwenye hadithi hii. Nataka kutaja tu yaliyomo katika Rajab. Mwenyezi Mungu akamwacha hapo. Alimtumia Jibrili kule na kumuuliza na nini, yakapita hayo. Ulikuwa mwaka wa ngapi huo? Mwaka wa 10. Mwaka wa 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala anamletea majibu ya maombi aliyoomba Taif. Sawa? Anasema mnyonge alikwenda Taif kwa kutazamia anaweza kufanya kazi kwa urahisi ya dawa, kazi kama hapa imekuwa ngumu, lakini amemkuta mambo makubwa kuliko hapa. Sasa afanyeje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea majibu. Kata Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkutanisha na maadui zake wakubwa waliokuwa wakimzuia asifanye kazi ya dini, lakini kwa namna alivyowakutanisha, aliwakutanisha maadui zake wana hamu zaidi ya kujua kuliko yeye kuwa na hamu ya kuambia. Katika alfajiri moja ya Rajab, Mtume Muhammad yuko nje ya nyumba yake alfajiri, sio swala ya alfajiri, kwa sababu alfajiri imetangulia kabla ya swala ya alfajiri. Swala ya alfajiri imepata jina la swala ya alfajiri kwa sababu ya alfajiri ilikuwepo. Katika alfajiri moja Mtume Muhammad yuko mbele ya nyumba yake, anakutana na Abu Jahal. Abu Jahal anamwambia, mbona uko hapa saa hizi? Sio kawaida yako. Sisi watu wa matanuzi saa hizi tunatoka wapi kupiga vitu na nini? Kwa hivyo kurudi nyumbani saa hizi sio tatizo. Tunatoka nyumba ndogo, tunatoka wapi? Sio wewe saa hizi vipi uko hapa? Akamwambia, bwana, nikwambie hivi, natoka mbali kweli. Jana Isha, sisemi swala ya Isha Kuna kipindi cha maswali hapa, sio ukaniuliza mbona umesema swala ya Isha alafu kule alikwenda kuchukua swala. Sisemi swala ya Isha. Jana Isha wakati, sio swala. Isha ya jana niliondoka nikaenda Palestina. Sikuishia Palestina, nikatoka Palestina nikaenda mbinguni. Nilipotoka mbinguni nikarudi tena Palestina. Sikupita wima. Niliingia Masjid al-Aqsa nikaswali. Sikusali peke yangu, nilisali na watu wengine. Kisha nikatoka narudi hapa. Hivi unavyoniona hata kwangu sijaingia. Nyumbani pia hawajui kama nimerudi. Kwanza hawajui kuwa nilitoka, lakini pia kama kuna mtu hakuniona kipindi hichi basi hajui kama nimerudi. Wewe ndio wa kwanza kukwambia. Abu Jahali akashtuka akasema, hebu Muhammad, hebu tulia kidogo. Unaota au unaniambia maneno ukiwa mzima? Akaambia Abu Jahali, bwana, mbona tunafanya na watoto hivi? Mimi na wewe tuko nje hapo unaniambia naota. Akaambia, hivi nikikuitia watu utasema maneno haya haya? Akamwambia, kwa kukwambia wewe haja yangu ilikuwa hiyo. Kwa kukwambia wewe haja yangu ilikuwa waite watu niwaambie. Sasa usiondoke hapo nyumbani kwako.
Hebu ingia ndani kwanza nione umeingia, usiondoke, mimi nakukusanyia watu sasa hivi. Mtume akaingia ndani, Abu Jahali anaondoka. Badala ya kwenda kuwakusanya watu akamfuata Abubakar. Abubakar akastuka, wewe mbona unanijia muda huu bwana, sio kawaida, watu hawatembeleani muda huu bwana. Akamwambia nimekuja na jambo hili la leo, ukimwamini jamaa yako na hili la leo tena. Kwa sisi watu wa Bukoba tunasema umeitwa kinaitwa kishaida rebanye, yani kwamba umelishwa limbwata tena wewe. Hili la leo nao ukiliamini lipi? Likiambia bwana nimetoka kwa jamaa yako sasa hivi. Anasema jana Isha katoka hapa kenda Palestina, akuishia Palestina kenda mbinguni, katoka mbinguni karudi Palestina, akupita wima kaswali, saa hizi yuko pale kwake kaingia. Abubakar anaambia Abu Jahali, bwana unajua mimi wasipendi matani na huyu bwana. Nakwambia hivyo ndio kaniambia. Akamwambia sasa nakwambia hivi, kama maneno hayo ukakwambia Muhammad, maneno hayo ni ya kweli. Ambia nilijua tu ndio utakaposema hivyo. Mpaka inafika jua limepambazuka, jua linachomoza, nyumbani kwa mtume pamejaa watu. Adu wal haqi fi khidmati alhaq, adui wa haki sasa anatoa huduma kuisaidia haki. Kwanza alikuwa anamzuia mtume asiongee na watu, yeye sasa anamuitia watu waongee nao. Majibu ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad aliyeomba Taif, Mwenyezi Mungu nakushtakia udhaifu ndio nao, na kushtakia Mwenyezi Mungu mbinu za kazi hii, hivi nifanyeje peka kazi yangu hii iwe vizuri? Mwenyezi Mungu amwambia tulia bwana, tulia. Kapewa majibu hapo. Kwa vizuri Wale waliokuwa wanamziwia ndio wale wameandaa muhadhara. Haja yangu sio kuzungumzia Isra wal Miraj, haja yangu kuzungumzia yaliyomo katika Rajab. Katika mazungumzo yaliyopita pale, Mtume Muhammad alilazimika kutoa evidence logical zinazokubalika kwa akili. Ni kama vile leo wewe ukijadiliana na Mkristo alafu ukisema qala Allahu Ta'ala, atakwambia bwana wewe hizo aya za mashetani ndio unakuja kunitajia mimi hizo. Unatakiwa mtajie vitu ambavyo vinaingia katika akili yake. Miongoni mwa hoja za kiakili aliyosema Mtume aliwaambia, kwa namna nilipokuja kutoka Palestina na kuja hapa, nimewapita watu wengi sana na makundi mengi yanafanya msafara, isipokuwa kundi moja. Mahali nilipolikuta hapa tulipo, naamini mpaka alasiri litakuwa limefika. Watu wana taarifa kweli kundi hilo lilisafiri. Kwa mahali nilipowapita, naamini mpaka alasiri watakuwa wamefika hapa. Wengine kwa mahali nilipowakuta, kesho watakuwa hapa. Na wengine mahali nilipowakuta, kesho kutwa watakuwa hapa. Na makundi hayo yalifika kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaamua kuwafuata, kuwauliza, eti bwana, nyie mlikutana na mtume huko? Sio, kwa kweli hatujakutana naye. Mbona akasema mlikuwa mahali fulani, siku fulani, saa fulani? Ni kweli wakati huo tulikuwa pale. Na akasema mtaingia saa hii na mmeingia saa hiyo. Sasa sijui kajuaje, lakini kweli tulikuwa naye, lakini mimi tulikuwa saa hizo, lakini mimi sikumuona. Hakuna tukio lolote. Akasema hapa kwa kumuona sikumuona, labda tu ninachoweza kusema saa hizo katika jana alipopita tulipokuwa tukenda, kwa kweli ulikukia kama kimbunga, upepo mkali, sio nataka kuelewa kwa kweli. Sio jiuliza kitu gani? Labda hilo mimi ndio nalikumbuka. Sasa watu wasema labda ile kasi aliyokuwa anapita nayo ndio kivumbi kipepo kile ulichokiona kwa kasi aliyopita nayo, lakini evidence logically zinazokubalika kwa akili ya kawaida ya mwanadamu. Naeleweka vizuri, ili jambo lipo katika Rajab, majibu ya maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio hilo tu, tumezoea kusikia katika Isra wal Miraji wako watu walikutwa wana matumbo makubwa wanaparurana hivi, Mtume anamuuliza Jibril, sasa hawa kina nani? Anasema hawa wala riba hawa. Tulizoea kusema mimi sisemi haya. Siku mkikaa na shekhe hapa mtazungumza haya mambo kwa urefu. Mimi nataja mambo machache yaliyomo katika Rajab ili tujifundishe, tuone nasi tunaitumiaje Rajab kwa kipindi hichi. Katika mwezi huu wa Rajab ndipo ilipoasisiwa amri ya swala tano. Naeleweka vizuri eh? Katika mwezi huu wa Rajab ndipo mwaka qamaha, mwenye kuisimamisha sawa sawa, faqad aqama din, huyu amesimamisha dini. Wa man tarakaha, na mwenye kuiacha, faqad hadama din, huyu amevunja dini. Sio kapata dhambi, amevunja dini. Kiasi cha Mtume Muhammad kusema maneno yafuatayo: farqu bainana wa baina al-kufr tarku sala, tofauti yetu sisi na ukafiri ni kuacha sala. Sala imetumika kama kipimo na mizani, nani Muislamu nani sio Muislamu. Eleweka vizuri, tukio hili, amri hii imeasisiwa katika mwezi huu wa Rajab. Isikilize amri yenyewe namna ilivyokuwa katika Isra wal Miraj. Simulizi zote zinatuambia Jibril alimchukua Mtume Muhammad kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika paka mahali panapoitwa Sidratul Muntaha, anamwambia Muhammad, kwa ukawaida mimi huwa naishi hapa, lakini nilipoambiwa wewe unatakiwa kwenda kule mbele, mimi kwa kawaida huishia hapa na huko siwezi kwenda, lakini wewe unakotakiwa kule. Umeelewa vizuri eh? Sasa nenda kule ndiko anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uende. Naeleweka vizuri eh? Kaenda kwa Mwenyezi Mungu mahali ambapo hata Jibrili hakutakiwa kuwepo. Kaambiwa jambo gani? Inawezekana yako mengi kaambiwa, lakini jambo tunalolijua sisi, ameambiwa amri ya sala tano. Kama yako alioambiwa na Mwenyezi Mungu huko wanajua wenyewe. Naweka vizuri, lakini lililo dhahiri kwetu amepewa amri ya sala tano. Hebu ifikirie amri ya sala tano namna ilivyotolewa. Wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuileta kwenye grupu, kamuita inbox. Si ndio mnavyotumia wenyewe kwenye mtandao? Sio kwenye grupu, kamuita inbox, hata Jibrili asiwepo. Hakuna admini hapo, admini shuka pembeni hapa, hakuna admini bwana, nataka kuongea naye mwenyewe. Tunajenga tu hoja kwamba ni kama vile Mungu kamwita. Wewe unajua mwaka wa 10 ulipiga kelele sana kwamba kazi ngumu, watu wanapiga, nani unamtegemea? Tunajenga tu hoja, am sio? Kilichokuwepo kule sisi tunachokijua amri ya sala tano. Lakini kwa nini Mungu amwite pembeni? Tunajenga tu hoja sawa sawa. Sasa nakwambia kitu unachoweza kukusaidia, katumie kitu hichi. Hichi ndicho kitakachokusaidia. Hichi ndicho kitakachounganisha umma wako. Hichi ndicho kitakachokusaidia kazi yako ya dawa. Hichi ndicho kitakacholeta utambulisho katika dini yako. Nenda. Aliporudi Mtume Muhammad kaja kawa mkali na neno hili. Sawa sawa. Mazingira yanatuonyesha kuwa mkali kwa jambo hili. Kwani alipokwenda huko kaambiwa nini? Naeleka vizuri eh? Haya jamani, tuelewane vizuri. Haya ninayosema sio mambo aliyoambiwa kule. Najenga hoja tu, mbona kawa mkali? Kwani alipokwenda peke yake kule kaambiwa nini? Neno la sala, anasema sala ndiyo nguzo ya dini. Atakayeacha sala amevunja dini. Tofauti yetu na ukafiri ni dini. Kiasi kwamba ilifikia kipofu mmoja anamwambia, ya Rasulullah, mimi wakati fulani nakosa mtu wa kunileta msikitini na mimi sioni, naruhusiwa kusali nyumbani? Kwa uzito wa tatizo lake akamwambia sali nyumbani. Alipopiga hatua tatu akamwita, hebu njoo, adhana unasikia? Akamwambia nasikia. Akamwambia basi usisali nyumbani, lazima uje hapa. Uzito wa sala. Hata kama kuna vita, swala lazima iswaliwe. Eleweka vizuri eh? Hata mjamzito anakaribia kujifungua lazima aswali. Unaona uzito wa sala?
Sio jambo dogo. Hivi kweli Rajabu hii imefika, hii swala tunaifikiri katika sura hiyo kweli, au sio tunaona swala tu? Udhakirukum bi ayamillah, na kukumbusheni masiku ya Mungu. Hii swala unavyoiona namna ilivyokuja, imekuja katika sura hii. Eleweka vizuri eh? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitumia kama nyenzo ya kuwaunganisha Waislamu. Ni msaada aliyopewa na Mwenyezi Mungu baada ya maombi yake. Mwenyezi Mungu, nitafanyaje sasa kuwaorganize watu? Na waita watu wanalipiga. Na alipokuja kutangaza habari ya swala tano, kwa hoja nyingi zilizokuwepo pale, waliokuwepo wakasema hivi, eba, unajua kwa hoja alizozisema zinaingia akilini, ila jambo ninaloliona ni hili moja tu, ili la swala tano watu watamkimbia wenyewe, nyie tulieni, wala msiwache boga, muacheni. Sisi bwana tunatakiwa kuswali kwa mwezi mara hii, inapita miezi mitatu hujaswali kwa mwezi siku hii, na inapita miezi mitatu, sikwambii kutwa mara tano, wataacha mara ngapi? Watamkimbia wenyewe. Ikawa alhamdulillah, Waislamu wamepata fursa mchekea, sio wakati ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka hivi leo tunavyozungumza, mamlaka zote duniani huzuia vitu vyote, sio swala. Unazuia mihadhara, unazuia nini, lakini watu swala. Idadi yetu tuliokutana hapa, ungekuwa ni mkutano wa siasa, na mimi kama ni mbunge ama diwani, nilikuwa nahitaji sio chini ya milioni 3 kuandaa mkutano wa namna hii. Lakini kuwaita nyie hapa, anasimama mtu mmoja tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanajaa. Wakija hapa siku ya Ijumaa, kuna mtu mmoja anasimama hapa, hata kama ukisema hadithi dhaifu sawa, anasimama hapa anasema, idha saida al-khatibu ala al-minbar fala yatakallamu ahad minkum waman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'ata la ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Anasema maneno hayo na rais wa nchi yumo ndani, anaambiwa tulia, na yeye anakaa kimya na tulia. Eleweka vizuri eh? Ndio sala yenyewe hivyo. Hutuba ni sehemu ya iwe wewe khatibu umeshindwa kuitumia hutuba tu, lakini fursa ya kidini umepewa. Eleweka vizuri eh? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea jambo ambalo lina msaada mkubwa sana kwetu. Chukua mfano huu. Kutana na mwenzio humu msikitini kwa miezi mitatu, hamsemi wala hamzungumzi. Yeye anatokea mlango huu, wewe unatokea ule, lakini unamuona. Siku moja umekwenda Mwanza ukamkuta Mwanza, nini utakachofanya? Utaanza kucheka. Ustadhi vipi? Unamkuta na ustadhi. Vipi uko huku? Au huku ndio nyumbani? Unajua mimi na wiki niko hapa. Mimi mzee na mwezi. Ndio maana nilikuwa sikuoni kule. Kinachokuondoa wasiwasi nini? Ni mahali ulipo fahamu. Tukutane hivi hivi kwenye taarabu, hivi hivi mwezi mzima. Alafu tukutane Mwanza tena. Hivi kama vile vile. Kama ukiwa na mwenzio unambonyeza, bwana unamuona huyo? Ovyo huyo. Yaani wewe kule kwenye taarabu bwana, kila kitu mwanamke anakwenda kutunza. Kila yani kiwembe umjui, utaanza na kumpa sifa mbaya. Wasiwasi wako unatokana na nini? Mahali ulipo fahamu. Swala sio jambo dogo. Sina hakika kama sala sisi tunaitambua kwa wasifu wa namna hiyo. Lakini huu mwezi wa Rajabu ni mwezi ambayo amri ya sala tano imeasisiwa. Lakini ndani ya Rajabu hii ndipo Uislamu ulipopata nguvu mpya iliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aone haja ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Eleweka vizuri eh? Aone haja ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na aliitumia nyenzo ya swala kama kiunganishi cha Waislamu Madina. Na kwa kupitia sala katika kipindi kisichozidi miezi 6, Mtume Muhammad alikuwa amejenga dola ya Kiislamu. Mwezi ni huu wa Rajab ilikuwepo hapo. Naeleweka vizuri eh? Lakini lazima tuzingatie amri ya kwanza ya utendaji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amri ya sala. Naeleweka vizuri? Mambo haya yamo katika mwezi huu wa Rajab.
Wakati tunazungumza habari za Rajabu, tuna wajibu wa kuyazingatia hayo tuliyoyasema. Saa yangu inaniambia saa 2 kamili. Shekhe alisema saa 2:05 adhana. Niko sawa sawa eh? Kwa hivyo mimi ndio nimebakiza dakika 4 au na zile za maswali nimemaliza? Nimemaliza dakika 4, nimebakiza dakika 4. Haya. Namalizia kujenga hoja yangu, nazungumza yaliyomo katika mwezi wa Rajab. Yaliweka vizuri hapo. Nimesema Rajab kwanza ni mwezi mtukufu kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu na Mtume amekwisha sisi hatuna hoja juu ya hilo. Na haya ninaeleza, sisemi ndiye anayefanya mwezi wa Rajab kuwa mtukufu. Umekuwa mtukufu binafsi kwa tamko la Mwenyezi Mungu na Mtume. Lakini ndani tunayeweza kujifundisha katika mwezi huu wa Rajabu ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhahiri ya majawabu ya maombi yake ya mwaka wa 10 wa utume aliyapata katika kipindi hichi cha Rajab. Kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipata ufanisi mkubwa katika kipindi hichi cha Rajab. Amri kuu ya Waislamu leo inawafanya kuwa kitu kimoja iliasisiwa katika mwezi wa Rajab. Amri ya kwanza ya kiutendaji ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitolewa na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Rajab. Naeleweka vizuri? Haya yote yanatufanya tukikaa tukatafakari tunaweza kuona tunalo jambo la kufanya. Ndiyo maana nikaanza kujenga hoja mwanzoni, nikasema hivi: mathalu alladhina takhadhu awliyaa min duni llah, mfano wa wale ambao wamefanya walinzi wao kinyume na Mwenyezi Mungu, kamathali ankabuti, ni kama vile buibui, ittakhadhat baita, amejitengenezea nyumba, wa inna anha awhana albuyut la baitul ankabut, hakika nyumba dhaifu ni nyumba ya buibui. Inna Allaha ya'lamu ma yad'unahu min dunihi min shay, Mungu anajua kila kitu anachokiomba kinyume chake. Wa huwa al-azizul hakim. Wa tilka al-amthalu, na mifano hiyo, nadribuha linnas, tunawaletea watu. Wama yaqiluha illa al-alimun, lakini hayawezi kuingia katika akili isipokuwa kwa watu wenye ujuzi walio na raghba ya kujua. Sasa tukisikia Rajabu lazima tuwe na raghba ya kujua mambo yaliyomo ndani. Kwa nini yalikuwa hivyo? Hayawi kwa bahati mbaya. Na kwa nini yaliwekwa katika kipindi hicho? Kwa nini Mungu kaiweka katika sifa ya namna hiyo? Kwa nini amri za Mwenyezi Mungu zimekuja nyingi? Kwa nini amri ya sala imekuja katika sura hizo? Na izingatie, wakati amri ya sala imekuja, Uislamu ulikuwa na hali gani? Na baada ya amri ya sala Uislamu ulikuwa na hali gani? Ili uone ni njia gani unaweza kuitumia. Yako mambo leo mengi tunahitaji kufanya organization ya Waislamu, mpaka watu mbalimbali wanatutilia shaka, lakini tungeweza kutumia organization ile aliyotumia Mtume Muhammad katika kipindi hichi, tungeweza kuratibu mambo ya Uislamu kwa namna bora na nzuri bila ya tatizo la namna yoyote. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.